Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha kwenye somo la muda mfupi sana ambalo litakukumbusha kwa nyakati tulizonazo, nyakati za hatari, nyakati za kusimama na Bwana. Jina langu ni Mwalimu Lambert Bayana na ninakuwa na series ya mara kwa mara kuwarudia watu kwenye mitandao na sehemu tofauti tofauti kwa habari ya kufundisha Injili na kuelekeza watu kwa habari ya kumrudia Kristo. Siku ya leo nina ujumbe mfupi sana kwa habari ya amani ambayo tunaipata kutoka kwa Mungu. Amani tunayoipata kutoka kwa Mungu. Mwanadamu yoyote anayeishi katika ulimwengu tulionao kwa sasa anatafuta kitu kimoja kinachoitwa amani. Na watu wanatafuta amani kwa sababu matatizo sio sehemu ya mwanadamu. Mwanadamu hapendi kuhangaika, kuteseka, kupata shida. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu yoyote. Na ukimwona mtu yoyote katika ulimwengu anatamani kitu fulani, ukae ukijua anatafuta amani. Hakuna mtu hata mmoja katika maisha yake amewahi kusema yeye mwenyewe binafsi ya kwamba natamani niende kufanya hii kazi kwenye hii kampuni alafu inipeleke kwenye matatizo au nikose amani kupitia hii kazi. Na hamna mtu yoyote ambaye amewahi kusema ya kwamba natamani kufanya huduma alafu huduma iniingize kwenye matatizo. Hayupo hata mtu mmoja. Kila mtu anatamani kufanya kitu akiwa na amani. Na amani inayozungumzia ni kwa habari ya amani ambayo inatoka ndani. Ndani ya mtu kuna kitu kinaitwa amani, ambayo hii amani inamtengeneza mtu kufanya kitu chochote. Usipokuwa na amani, kunakuwa na vurugu au kunakuwa kuna shida, inakufanya kutokufanya kwa ufasaha. Kwa hiyo siku ya leo nimeleta ujumbe huu kukukumbusha ya kwamba kuna amani moja tu ambayo itaweza kutusaidia sisi kwenye maisha yetu, amani ya kuwa na Yesu Kristo kwenye moyo wako. Inawezekana ukawa ni ujumbe ambao haupendi kusikia, lakini siku ya leo ninakukumbusha, tangu umewahi kufanya biashara, tangu umewahi kukaa kwenye ndoa, tangu umewahi kukaa na watoto wako, tangu umewahi kufanya hiyo biashara kwenye kampuni yako na shughuli zote ulizowahi kufanya, hakuna hata kitu kimoja ambacho kilichokuwa kinakupa amani. Vyote vimewahi kukuingiza kwenye shida, vyote vimewahi kukuingiza kwenye matatizo, vyote vimewahi kukuingiza kwenye mahali ambapo haukutarajia ya kwamba unaweza kuingia. Natamani nikuambie kitu kimoja, ukitamani kuifanya biashara yako iwe na amani, ukitamani kuifanya biashara yako iwe na mfumo mzuri, ukitamani ndoa yako iwe na amani, ukitamani huduma yako ambayo unafanya iwe na amani, uwe na Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo, mtumishi wa Mungu, itakupa amani. Ndio maana amani tunayopewa na huu ulimwengu sio amani ambayo inatoka kwa Mungu, lakini amani ambayo inatoka kwa Kristo inaweza ikatupa amani kukaa katika ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba amani tuipatayo sio kama ulimwengu utupavyo. Ulimwengu unaweza ukatupa amani, lakini ni amani ambayo tunaipata kwa muda mfupi tu. Kuna mtu mwingine anaona kama akikosa amani ni bora aende kunywa pombe. Kuna mtu mwingine akiona amekosa amani ni bora akavute bangi. Kuna mtu mwingine akikosa amani ni bora akavute marijuana. Kuna mtu mwingine akikosa amani ni bora aende disco. Kuna mtu mwingine akikosa amani kwenye ndoa yake ni bora aende kwenye michepuko. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukiwa na Kristo unaweza ukapata amani. Kabla hatujakutana na amani ya watu wengine ambao wanatuletea amani kwenye maisha yetu, kuna mwamba mmoja, jiwe kula pembeni, anayeitwa Yesu Kristo. Anaweza akakupa amani kuliko amani zingine zote. Amani zingine zote tunazozipata kwenye fedha tunazipata tukiwa na Kristo. Kristo akikaa ndani yetu anatusaidia aina ya amani ambayo inatusaidia kukaa mahali popote. Ndio maana muda mwingine tunapita kwenye moto, muda mwingine tunapita katika matatizo, muda mwingine tunakutana na watu ambao wanatuumiza, lakini amani tunayoipata kwa Kristo inatupa hamasa zaidi kukaa karibu na Kristo. Biblia inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yeye Mungu ukimtafuta atakusaidia kukupa aina ya amani ambayo unahitaji. Mungu anasema ya kwamba mjue sana Mungu ndipo hapo mema yatakujia. Kumbe unapomjua Mungu kuna mema ambayo yanakujia. Sio kwa sababu unatafuta fedha, sio kwa sababu unahitaji boyfriend, unahitaji girlfriend, unahitaji mke, unahitaji mume. Sikiliza mtumishi wa Mungu, unapomjua Mungu ndipo mema yanakujia. Siku ya leo ujumbe uwe ni kwa ajili yako. Itafute amani katika Kristo, itakusaidia sana kuishi katika ulimwengu. Ndio maana muda mwingine sisi tunapitia matatizo, tunapitia magumu, tunapitia mambo mengi magumu ambayo yanatufanya muda mwingine tunakata tamaa kwenye huduma, lakini kila wakati tukikumbuka pendo la Kristo, tukikumbuka ukuu wa Mungu aliyofanya kwenye maisha yetu, tunaendelea.
Kwenda mbele. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na amani. Ni bora tufe, lakini tuna amani katika Kristo. Paulo hakupata shida kwa habari ya kuifanya huduma kwa sababu alikuwa anajua mimi nina amani ya Kristo. Amani ya Kristo ikiingia ndani yako hauwezi kupata shida dada, hata kama watu wengine wote watakuvuruga, watakukataa, wewe ukikaa na Kristo tu, mtumishi wa Mungu, utakuwa na amani. Amani ya leo ambayo nimekuletea mtumishi wa Mungu ni kukaa katika Kristo, na hii ni ya muhimu sana, itakusaidia kwenye maisha yako yote, katika kila kitu unachokifanya. Kijana mwenzangu, mtumishi mwenzangu, rafiki mwenzangu, hata wewe ambaye hujaokoka, amani ya Kristo tu peke yake ndio ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Na mimi ninakukumbusha, ukiwa na Yesu Kristo ndani ya moyo itakusaidia sana. Kukaa na Mungu kutakupa amani katika kila jambo utakalolifanya. Mungu akubariki sana. Barikiwe na Bwana. Amen.